Simba na Yanga walicheza tarehe 5 mwezi wa 11. Je, walichezea uwanja gani?
Benjamin Mkapa.
Yesu wangu, umesemaje?
Benjamin Mkapa.
Sio Benjamin Mkapa, sema Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Kivumbi leo, sema Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Namna hiyo, kumbe unajua. Na goli la penati la mwisho alifunga nani?
Pacome.
Umesema nani alifunga goli la mwisho?
Pacome.
Nitakunasa kibao. Usiseme Pacome, sema Pacome.
Pacome. Goli la kwanza sisi hatutasimama wala tutashangilia.
Maki hapo kwanza nicheke.
Na goli la pili sisi hatutashangilia. La tatu ndo tutainuka, tutajua kwamba tayari tulishaingia nusu finali.
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Angalia sasa, nini kile?
Mwachia kocha, mwachia kocha.
Hamna kitu wachezaji. Wanacheza nini kile?
Mwachia kocha yule pale ndo naongea yeye, sio wewe.
Hamna kitu pale.
Ombeni msamaha kwa Ayubu.
Mimi nataka nikuue, nataka nikuue.
Jamani, mimi naaga dunia.
Ombeni msamaha kwa Ayubu.
Umesemaje?
Ombeni msamaha kwa Onana.
Maki hapo kwanza nicheke.
Ombeni msamaha kwa wale waliomuita Shabalala mzee.
Unatoa ushauri gani kwa viongozi wako wa Simba?
Tunawaomba wajiuzulu.
Yesu wangu, sasa wakijiuzulu Simba itabaki na nani?
Simba sio ya kwao, Simba ni ya wanachama.
Hiyo ni kweli. Sasa mngependa nani na nani waondoke?
Namba 1 Try Again na kibaraka wake Mangungu, kwanza wang'oke pale.
Kwani shida yao ni nini?
Shida yao ni nini?
Ndiyo, nataka nijue shida yao ni nini.
Ahadi kibao, utekelezaji hakuna. Unakaa kufanya nini?
Lakini wamewaletea wachezaji wazuri kama kina Onana, kwa nini sasa waondoke?
Kwa sababu pale wamekaa kwa sababu ya matumbo yao.
Yesu wangu, nimesikia ulivyoongea au nimesikia vibaya?
Watupishe, watuachie timu yetu.
Sawa, viongozi wenu watawaachia Simba yenu, kwani kuna utofauti gani wa saizi na zamani?
Wana Simba tulikuwa tunatembea yani vifua mbele. Sasa hivi tunaishi kama digidigi.
Mpira unaumiza.
Kuna watu wakitingishika wanakumbuka ya kwamba wamekalia bomba mbili.
Na kuna watu wakitikisika wanakumbuka wamekalia bomba 5 za wanaume kutoka Yanga.
Hii imeenda.
Alafu ulisema kocha wetu kaja kwenye mechi zenu 3, kwa hiyo hawezi kuwafunga kwa sababu nyinyi mnabadilika kama kinyonga, lakini amewakanda chuma 5. Hiyo inaitwaje?
Mbuzi amefia kwa muuza supu.
Namna hiyo Simba kakandwa 5 na Yanga. We vipi, mbona unalia, shida nini?
Mpira unaumiza! Mpira unaumiza!
Watani wangu Simba, msimu huu mmepata makombe mawili lakini mmekosa ligi kuu.
Kwenye maisha unapopata kitu kibaya kinakuongezea nguvu ya kutafuta kitu kizuri zaidi.
Kweli kabisa semaji, Yanga ndiyo mabingwa msimu huu. Kwa hiyo una kipi cha kuwaambia mabingwa?
Kwanza lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa walioifanya na hatimaye kupata ubingwa. Ushindani ulikuwa mkubwa.
Yaani semaji, hapo umeongea vizuri sana. Hebu kunywa soda alafu jilipie, yani kwenye ligi kuu.
Namba moja amefanikiwa kuibuka yeye, manake ni kwamba hatuna budi sisi kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo amefanya.
Namna hiyo. Kwa hiyo nyinyi kama Simba mna kipi cha kujifunza kutoka kwa mabingwa?
Sisi tunao mengi ya kujifunza, sisi tunao mengi ya kujikosoa.
Vipi Simba kwenye kazi yako inakuvunja nguvu kwa namna inavyofanya vibaya?
Hainivunji nguvu.
Mimi nataka nijue kwa sababu gani haikuvunji nguvu.
Lazima mtu mmoja apate yote. Wewe katika huo, hamna niona hapo? Unaniona ya?
Naona zawadi yenu msimu huu ni nafasi ya 3.
Ni lazima tuipokee na tukajiandae kwa ajili ya kushiriki kikamilifu kombe la shirikisho.
Kwa hiyo mmekubali. Hivi kuna nini nyinyi Simba mkiwa nafasi ya 3 na Azam akiwa nafasi ya pili?
Anakwenda ligi ya mabingwa na mnyama anakwenda kombe la shirikisho.
Sasa mnakwenda kwenye kombe la shirikisho wakati mlisema kombe la shirikisho baya.
Kombe la shirikisho sio baya.
Wewe semaji, alafu mlisema ni mashindano ya watu ambao wamefeli.
Ni michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya pili ya tatu kwa ukubwa barani Afrika.
Afrika.
Hilo sisi Yanga tunalijua, ila wanasimba walisema na wanasema kwamba shirikisho wanaenda watu waliofeli.
Achana maneno ya wapuzi.
Mpaka hadi saa hizi msimu huu ninachokiona nafasi yenu msimu huu ni nafasi ya tatu. Hadi msimu huu ninachokiona zawadi yenu hadi saa hizi zawadi yenu ya msimu huu ninachokiona ni nafasi ya tatu. Hadi msimu huu ninachokiona zawadi yenu, naona zawadi yenu msimu huu ni nafasi ya tatu.
Ni lazima tuipokee na tukajiandae kwa ajili ya kushiriki kikamilifu kombe la shirikisho.
Kwa hiyo mmekubali. Hivi kuna nini nyinyi Simba mkiwa nafasi ya tatu na Azam akiwa nafasi ya pili?
Anakwenda ligi ya mabingwa na mnyama anakwenda kombe la shirikisho.
Sasa mnakwenda kwenye kombe la shirikisho wakati mlisema kombe la shirikisho baya.
Kombe la shirikisho sio baya.
Wewe semaji, alafu mlisema ni mashindano ya watu ambao wamefeli.
Ni michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya pili ya tatu kwa ukubwa barani Afrika.
Hilo sisi Yanga tunalijua, ila wanasimba walisema na wanasema kwamba shirikisho wanaenda watu waliofeli.
Achana maneno ya wapuzi.